Tabasamu ni muhimu maishani, lakini ni jambo la kusikitisha iwapo tabasamu lako litaonyesha meno ya lusa ama harufu isiyopendeza kutoka mdomoni. Basi hapo tabasamu au kicheko hukosa umuhimu. Kishuzishuzi au kipenda harufu mbaya ya mdomo yaweza shusha taadhima yako. Baadhi ya njia ya kubaini iwapo una harufu mbaya ya mdomo ni kunusa hewa inayotoka kwa mdomo wako baada ya kufunga mdomo wako ukitumia mikono. Njia ya pili ni kulamba kivundo cha mkono wako na kuinusa baada ya mate kukauka. Nilikutana naye Waroi ambaye ni daktari wa meno kwa takriban miaka 12 na alitueleza kuwa kuna matatizo mbalimbali ya meno ambayo hutoa harufu mbaya kwenye mdomo wa mtu.
My name is Dr. Waroi, dentist stroke oral and maxillofacial surgeon. I've been practicing for the last around 12 years since I finished the undergraduate in different parts of the country serving Kenyans. Bad breath is a common illness which affects many people. There are many causes. We normally classify them as local and systemic factors, whereby in the local factors, we are looking at the mouth, what is happening inside the mouth, the teeth, the gum. You may find somebody has bleeding gums, or the teeth are discolored around the gum area, or sometimes you may find people are complaining of bleeding when they wake up in the morning, there is blood around the pillow. That's a gum disease. Other local factors, you may find a cavity, a tooth with a hole, still will give you bad breath. If you have an ulcer around the mouth, things like an ulcer which can either be cancerous or a normal ulcer, whereby it's retaining the food, still to give you bad breath, or it's infected, it will give you bad breath.
Kuna matatizo ambayo hutokana na mazingira kama maji yenye madini ya fluoride na pia mchanga yenye madini ya fluoride kwa wingi. Hali hiyo husababisha meno kupata rangi nyeusi ama ya kahawia. Na mbona wengi hupendelea kutumia ubani au kipenda chewing gum?
You'll find some patients or some people, they have a habit of chewing gum in the aim of eliminating the bad breath. And it will not eliminate, it will be a temporal measure. But the best thing in the management of the gum or the bad breath, it's finding out the cause of the bad breath, either by visiting a dentist, or if the dentist feels there are no local factors, you can involve other more specialists. If you have the local factors, which the most common, we have the gum disease. And the gum disease is because of tartar that has accumulated around the teeth, causing a disease whereby the gum is affected, the bone that is supporting the teeth is affected, and the teeth start becoming mobile. So in management, you need to visit a dentist and you have your teeth cleaned.
Kunuka kwa mdomo upande wangu ni jambo la niudhi sana na halifai kabisa kabisa. Maana yake inatoa harufu nyingine ambayo si ya kupendeza hata kidogo. Siwezi kumbuka mara mwisho, hata siwezi kumbuka ni kwa wakati gani, kwa sababu sijai kuwa na hiyo shida ya mdomo ama nini. So siwezi kumbuka ni wakati gani huo nilienda kwa daktari.
Kwanza, kupiga mswaki kwa njia isiyofaa. Alitueleza kuwa watu wengi hutumia muda mfupi sana kupiga mswaki na wengi hupiga mswaki kwa namna ambayo huathiri ufizi, na mara nyingi watu husahau kusafisha ulimi.
Other things, how people they do their brushing. You may brush all the parts of the mouth, but maybe you leave the tongue, and there are many bacteria inside the mouth. If you leave an area that is not brushed and there is food particles, that food will undergo decay because of many bacteria, and it will give you bad breath.
Among the systemic factors, you may find people they have very good oral hygiene, the teeth are clean, the surrounding structures are clean, there is no ulcers, but they are still having a bad breath, which could be either the lung disease, yeah, they may be having something from the respiratory system, the sinuses, the liver problem, you may be having a kidney problem. All those things will contribute to a bad breath.
Mi naona kama kunuka meno ni kama ugonjwa tu. Hai mi hata nimekawi sijawahi juu sinanga hiyo shida.
Matumizi ya vijiti vya kutoa mabaki ya chakula mdomoni na pia matumizi ya dawa fulani ya meno zisizofaa pia husababisha matatizo ya meno kama vile kupata tundu kwenye ufizi au meno.
If somebody does not do cleaning in between the teeth, for example, if somebody has eaten meat and you didn't remove that meat that got stuck in between the teeth, after some point, it will undergo decay and you'll get a bad breath.
Usafi wa mdomo ni kitu muhimu kwa kila binadamu. Kunywa maji mengi na hata kutembelea daktari wa meno mara kwa mara, hata kama hamna tatizo lolote. Nikiripotia taarifa za Mwale saa moja nikiwa kaunti ya Nairobi. Jina langu ni Maureen Wanjiru.